Na serikali imesema kwamba imesuluhisha mzozo wa muda mrefu wa ardhi wa Cheluget, kaunti ya Narok, na hivyo kukomesha mzozo uliodumu kwa miongo 3 uliozifanya maelfu ya familia kukabiliwa na tishio la kufurushwa. Serikali imetoa umiliki wa ardhi hiyo na kusema kuwa hati miliki za kibinafsi sasa zitatayarishwa kwa familia zinazoishi kwenye ardhi hiyo.
Kwa maelfu ya familia katika eneo la Narok Kusini, baada ya kusubiri kwa miongo mingi kupata hati miliki za ardhi, hatimaye mzozo huo huenda ukafikia kikomo. Serikali imesema kuwa imesuluhisha mzozo wa ardhi wa Cheluget, huku familia ya mmiliki asilia ikikabidhi hati miliki na kuondoa kesi mahakamani zilizotafuta kufurushwa kwa familia zinazoishi kwenye ardhi hiyo ya ekari 5800.
Sasa mambo ya Cheluget tumekamilisha. Ahadi ambayo tulipeana kama serikali kuhakikisha kuwa mambo ya mashamba tutayatatua zote katika nchi ya Kenya.
Hatuna mambo ya watapeli, hakuna mtu anaingilia shamba ya mwingine. Ile porojo, oh, sijui eka moja yangu itakuwa divided, ama kuna watu wanaletwa alafu waweko hiyo shamba ngo, hakuna.
Akizungumza katika shule ya msingi Kwalela, katibu wa ardhi na upangaji Nixon Korir alisema kuwa serikali sasa itaanza mchakato wa kuweka mipaka na kutayarisha hati miliki za kibinafsi. Mzozo huo umedumu kwa miongo mingi na umesababisha mivutano ya muda mrefu mahakamani, huku mamia ya familia zikiishi kwenye ardhi hiyo tangu mwaka 1999.
Tuhakikishe kuwa tumemaliza mambo ya mashamba katika Kenya mzima, mwananchi apate title zake, aishi kwa amani, asaidie watoto wake, aelimishe watoto wake na maendeleo yaendelee katika Kenya yetu.
Mbunge wa Narok Kusini Kitilai Ole Ntutu amesema kuwa kusuluhishwa kwa swala hilo kulikuwa miongoni mwa ahadi kubwa zilizotolewa kwa wakazi wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022.
Tulisema tutamaliza hiyo maneno. Si leo ndio tunakuja kumaliza? Kama sio rais hiyo kitu haingemalizika.
Serikali imesema kuwa makazi hayo ya Cheluget ni sehemu ya juhudi kubwa za kusuluhisha mizozo ya kihistoria ya ardhi katika eneo hilo. Wakati huo huo, kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot amesema kuwa serikali pia imekamilisha ununuzi wa kipande cha ardhi cha ekari 6,000 cha Angata Barikoi kinachozozaniwa, huku hati miliki ikihamishwa katika Wizara ya Ardhi.
Nataka Nairobi na wakirudi, hakuna ofisi ya wajui, ofisi ya Nixon wameenda mpaka sasa, siku ya leo imefikia.
Mchakato uliosalia unahusisha kukabidhiwa kwa hati hiyo kwa wakazi hadharani. Cheruiyot pia amesema kuwa uthibitishaji wa wakazi halali chini ya mpango wa maskota wa Mau umekamilika, huku serikali ikihitimisha mipango ya ulipaji fidia na makazi. Gavana Patrick Ntutu amepongeza kusuluhishwa kwa mzozo huo wa Cheluget, akiutaja kuwa ushindi mkubwa kwa wakazi wa Narok.